Huwa na wananchi wananionya, maana mimi naenda nakaa chini na wananchi, wananionya, wananiambia tuna kura, ukitaka tukupe kura, tafadhali usitembee na watu ambao wanakuja wamekuzingira.
Mm. Yes. Naam.
Maana kuna tabia hapa Kenya ambayo ni tabia mbovu.
Mhm.
Wakati unatafuta kura unajiachilia ndani ya wananchi, unatembea ndani ya wananchi, unaingia mpaka ndani ya manyumba za watu, unakula kwenye vibanda.
Naam. Kweli. Mhm. Naam. Mhm.
Nini kinabadilika baada ya kupewa kura?
Mhm.
Unaanza kutafuta watu wa kukulinda.
Naam.
Eh? Kwani ulipokuwa unafanya kura wewe ni tofauti, ukitafuta kura na ukishapewa wewe ni tofauti. Si ni yule yule tu.
Kweli.
So unakuta mtu akishapata uongozi atafuta watu wa kumlinda, wa kumzunguka na kuzuilia watu wananchi wasimpate.
Naam.
Mimi huamini kitu kimoja, naambia hata president namwambiaga na nitamwambia tena na viongozi wote.
Mm. Naam.
Sisi ambao tumechaguliwa na wananchi, sisi ni wafanyakazi wa wananchi.
Wananchi. Mhm.
Matajiri ama wadozi wetu, bosi wetu ni wananchi.
Mm. Kweli.
Lakini tumegeuza, wanasiasa wamegeuza, imekuwa vice versa.
Mhm.
Badala ya wananchi wakuwe bosi wetu, sisi ndio mabosi wa wananchi.
Naam.
Yeah.
Ni jambo nzuri kabisa mheshimiwa, kwa sababu wengi wanapigania kupata viongozi ambao ni waadilifu. Kwa hivyo kwa kufikia sasa ni kwamba wananchi wamekuwa na imani na wewe na huenda labda ukawa miongoni mwa viongozi ambao ni bora zaidi.
Sina hofu kwa sababu mimi mpango yangu, mimi sijaingia kwenye uongozi kutafuta pesa.
Naam.
Naona Mungu amenibariki kiwango ambaye nimebarikiwa, naweza kutumia 500,000, 600,000 kutengeneza maendeleo kabla sijaingia.
Naam. Mhm.
Sasa namwamini Mungu kwamba wakinichagua watu wa Masaba, wakikubali, maana wao ndio mabosi wangu, waseme wanaweza sema kwamba umefanya kazi, hatutaki, lakini wewe kaa pale ufanye kazi vile nitafanya.
Kweli. Mhm.
Lakini wakinikubalia, ninawaahidi kwamba nitafanya kazi zaidi na sitafanya kazi pia Masaba peke yake, nitafanya kazi Kuria mzima.
Mhm. Kweli.
Mfano kama sasa hivi kuna shida moja nimegundua pale Kuria.
Naam.
Kuria kuna shida ambayo mapolisi wa Kuria wetu nzima wanatesa watu wetu.
Mhm. Mhm.
Unashikwa kijana wa pikipiki, umefanya kosa ndogo tu, unashikwa, unawekwa ndani.
Naam.
Wanawatishia, wanaita familia, wanasema familia, tunataka pesa kiasi fulani, tumwachilie huyu.
Mhm.
Sasa unakuta wale watu hawana pesa.
Mhm.
Unasikia askari anaambia polisi, mama, baba, enda use ploti, ulete pesa tumtoe, ndio tuachilie huyu.
Mhm.
Sasa hilo swala limekuwa kero sana. Lazima nitadili nalo mimi.
Naam.
Nitachukua wakili, nitachukua sheria vizuri, ni wakili, tutakuwa tunatembea kwenye maseli tukiangalia wale watu, sababu sheria inasema ukishikwa ulale kwenye seli masaa 24.
Mhm. Naam. Mhm. 24. Mm.
After masaa 24 upelekwe wapi?
Kotini.
Kotini.
Mhm.
Lakini kwetu Kuria watu wanakaa hata miezi 3 hela zikichangwa.
Miezi 3 kweli. Mhm.
Sasa askari aliyetumwa atumikie wananchi leo analazimisha wananchi wampe pesa ya nini bakana na mshahara wake.
Naam.
So hiyo ta make sure kwamba Kuria nzima itakuwa nikiingia pale nikiwa na lawyer na wakili, tunapewa ruhusa, tunaomba ruhusa na barua tumetoka kwa county commissioner, tupewe ruhusa tuulize huyu watu wenye wako pale ndani kwa seli umekaa siku ngapi.
Mhm. Mhm. Naam. Nafasi.
Akipa